Na leo hii basi nina wageni wa aina mbili, tukianzia na mgeni wa mchezo wa misuli ambaye tutazungumza katika masuala yake ya kimchezo wa misuli, na pia ikumbuke siku ya Jumamosi kuna mchezo wa kimataifa kati ya Taifa Stars na Super Eagles ya Nigeria, na tutazungumza na mashabiki pamoja na kutoka TFF kuhusiana na mchezo huu ambao utachezwa siku hiyo ya Jumamosi. Na nikujuze tu kwamba pia tuna siku mbili tu kuelekea katika michezo ya tatu ya La Liga ambayo huonyeshwa katika Sports Azam Sports HD 411. Kwa hiyo nitakutajia ni nani na nani, tukianzia siku ya Ijumaa ambapo kuna mchezo kati ya Levante na Sevilla, mchezo utakaochezwa siku hiyo ya Ijumaa usiku. Na basi ninaye Philbert Kasmir, karibu sana Philbert.
Asante.
Aha. Tumefanya mashindano hivi karibuni, maonyesho, tunasema ni mashindano, maonyesho yale mashindano, Mashindano ya mchezo wa misuli.
Mashindano. Yeah.
Na bila shaka na wewe pia mnyanyua vyuma.
Yep.
Ehe, niambie yamekwendaje, na pia kuna mwangaza mbele ya safari kuelekea katika kuimarisha mchezo huu wa misuli?
Mchezo ulienda vizuri sana. Ule mchezo ulikuwa unaitwa title, ulikuwa wana compete, title inaitwa The Most Muscular Man in Tanzania, au kwa Kiswahili ni mwanaume ambaye ana misuli iliyojengeka kuliko wanaume wote ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kulikuwa kuna washiriki kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, kutoka Moshi, kutoka Arusha, kutoka Zanzibar, kutoka Mwanza, kutoka Mbeya na kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezo unaenda vizuri sana na tunaona kuna vision fulani na
Unawezaje kufahamu kwamba Filipo pale ana misuli kuliko mwingine?
Kuna vigezo, kuna bodybuilding judging criteria ambazo wanaangalia. Hawaangalii tu mtu ambaye ana mwili kubwa tu, au wanasema mwanaume ambaye misuli yake imejengeka inatakiwa misuli 600 ionekane.
Misuli 600 wapi hiyo?
Misuli 600. Mwanaume kawaida ana misuli 600.
Aha.
Kwa inatakiwa misuli 600 ile iweze kuonekana. Mara nyingi inakuwa imefunikwa na mafuta. Kwa hiyo Yeah, mtu anakuwa kibonge.
Vibonge vibonge.
Kwa hiyo kama ukionyesha misuli inatakiwa, ukiitunisha inatakiwa ionekane yote iliyojengeka. Kwa hiyo kwenye zile judging criteria kuna vitu ambavyo vinaangaliwa.
Okay.
Yeah,
Na basi huyu ni Kasmiri, Philbert Kasmir, ni msemaji wa chama cha
Kutunisha misuli.
Kutunisha misuli. Hivi kuna utofauti na wanyanyua vyuma vizito?
Yes, kuna tofauti ipo, kuna tofauti kubwa sana. Bodybuilding ni kwamba anaingia kwenye stage, hanyanyui vyuma. Anaingia kwenye stage kucompete, kutunisha misuli. Weightlifting anaingia kwenye stage na vyuma, kunyanyua vyuma. Ingawa bodybuilder naye lazima aingie gym, anyanyue vyuma aweze kujenga. Ili ikija kwenye competition, ni maonyesho, ana compete kwenye kutunisha misuli.
yani maonyesho,
Ila weightlifting ana compete kwenye nani ambaye anabeba uzito mkubwa kuliko mwenzie.
Lakini Philbert Kasmir, inaonekana kana kwamba watu wengi wa kutunisha misuli ni wale mabouncer. Mabouncer kwa maana kwamba wanatumika katika ma event, wanatumia miili yao, au ni dhana potofu?
Hiyo nafikiri ni dhana potofu, na that's something ambayo tutakatubadilishe sisi kama federation. Cha kwanza ni mtu ambaye anashiriki yale maonyesho, yale mashindano, yeye mwenyewe aweze kujitambua kama ni brand. Sio kwamba kazi yake ni kukaa kwenye klabu za usiku kulinda linda. Kwa hiyo ukiangalia hata international level, mtu kama Arnold Schwarzenegger alikuwa 7 times Mr. Olympia, ameweza kuwa governor, ana a lot of companies mwenyewe. Kwa hiyo ni tuipeleke Tanzania kwenye level kama hizo vile vile. Kwa hiyo kumfanya mshiriki mwenye yule competitor au bodybuilder ajione kama brand mwenyewe aweze kujiendeleza.
Wengi wao wanakuwa wanatumika pia kwenye filamu, eh?
Yes, kwenye film depending na mtu ana hobby kiasi gani.
Kwa sababu kama akitakiwa apunguze mwili, kuna yale mambo ya filamu ya wenzetu kwamba unatakiwa upunguze mwili kama kina Arnold Schwarzenegger wakati fulani wanapunguza mwili nini.
Yeah, nafikiri Inategemea na mtu mwenyewe choice yake ni ipi, kwa sababu yote ni maisha. Lakini kama ukiamua unataka your life is all about competition kwa ajili ya bodybuilding, lazima usikubali kupungua, lazima uweze kutrain kwa ajili ya uweze kuwa fit kwa ajili ya competition, otherwise utashindwa kucompete.
Kuna athari gani ukikaa legelege? Yani kama haunyanyui vyuma?
Mazoezi, unajua kukaa legelege ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya, na kuwa fit ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuna michezo mingi sana, lakini bodybuilding ni mchezo ambao unakufanya unakuwa fit. Naweza kusema kuanzia kwenye unyayo wako mpaka kwenye nywele, kwa sababu ni every body part lazima uitrain uweze kutaka kuwa fit. Yeah.
Naam, basi ni Philbert anasema kwamba mwanaume ana misuli 600 katika mwili wake. Kwa hiyo ni namna ya sisi wanaume jinsi ya kuweka na jinsi ambavyo kuweza kuionyesha hiyo misuli 600 kama anavyosema Philbert. Tumetoka katika mashindano haya ambayo mbona yanafanyika kama vile kwa nadra yanafanyika, lakini mara siku nyingine wakati fulani yanapotea, yanarudi tena. Ni nini haswa kinafanya hicho?
Issue kubwa kwanza ningeweza kuzungumzia kwanza ni general awareness kwa watu kwenye huu mchezo. Na kama watu wengi wana confuse kati ya bodybuilding na weightlifting, wanafikiri ni vitu vile vile. Na vile vile ni lack of sponsors. Sponsors wengi bado hawajajitokeza kwa ajili ya kusponsor huu mchezo. Kwa hiyo unajua huu mchezo ni very expensive. Kama unavyoelewa, mtu kujenga mwili wake mpaka uwe mzuri, yeye mwenyewe kama mshiriki ni expensive, kwa sababu anatakiwa atrain vizuri, ale vizuri. Na kuna kitu kimoja ambacho ni very strange. Unajua, yani uweze kuwa na mwili mzuri uliojengeka ni kwamba upunguze mafuta alafu uwe mkubwa at the same time. Umeona tofauti yake? Kwa hiyo kuna ugumu fulani ambayo lazima yule mshiriki ale vizuri, awe na mazingira mazuri. Na wanasema bodybuilding ni lazima kati ya mind na body yako viweze kuwa kitu kimoja.
Ale vizuri kwa maana kwamba kuna chakula maalum ama kuna kula kama kawaida tu ndio hivyo, kula asubuhi, mchana, jioni, ili mradi tu, lakini unafanya mazoezi, unajenga mwili.
Bodybuilder professional kama atakufika kwenye zile professional levels, inatakiwa anakula zile simple meals, milo midogo midogo, hata mara 6 mara 7 kwa siku. Ambao kwa kipato cha mtu wa kawaida, na sio chakula cha kawaida, ni kwamba chakula ambacho kinajenga mwili kama white meat, samaki, matunda, mboga za majani nzuri, yani juice, natural juice zile na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni expensive kidogo kuweza, kwa hiyo ni expensive in terms ya competitor mwenyewe anataka kushiriki, na vile vile kwenye kuandaa ule mchezo na kwenyewe kuna gharama. Kwa hiyo
Chakula cha hakuna kile cha wengi wanasema sijui wanatumia chakula cha majani zaidi, vegetable na kama hivyo, ama ile sio sana.
Mboga za majani zinasaidia sana, lakini kama na bodybuilding ni mchezo wa kujenga mwili, na chakula ambacho kinajenga mwili ni protein. Kwa hiyo lazima ale protein za kutosha na mboga za majani na matunda kwa ajili ya kufanya tissues zile ambazo zinakufa kuweza kuzijenga tena upya.
Okay.
Yeah.
Haya basi, kwa Tanzania tuna hao ambao wanajulikana ni wako wangapi labda, Philbert?
Kama mashindano ya juzi walikuwa 36 kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini bado kuna watu wengine ambao wanapenda huu mchezo lakini walikuwa hawajiandaa kwa ajili ya hii game ya juzi, lakini washiriki wako wengi sana.
Kuna kipindi fulani nikaona bouncer anashiriki mpaka kwenye ngumi. Ile ni makosa eh?
Hapana, sio makosa. Unajua ngumi Kwenye heavyweight ngumi ni mchezo mwingine na bodybuilding mchezo mwingine.
Anashiriki kwenye heavyweight.
Kwa hiyo mtu mmoja akawa anapenda michezo mingi na anaiweza yote. Kwa hiyo haikataliwi. Unaweza kuwa unafanya bodybuilding unafanya na boxing vile vile, depending na wewe uwezo wako uko sehemu gani.
Okay.
Yeah.